Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Inawezekana kuna swali limekuwa likikusumbua kwenye process ya kumrudisha ex wako. Je, unahisi kulala au kufanya mapenzi na ex wako ni kitu kizuri au ni kitu kibaya? Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye baada ya process ya kutaka kumrudisha ex wako unakuwa unatamani kwamba kwa nini simshawishi kwa kulala naye ili wenda ndo iwe ni chanzo cha kumrudisha. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba process ya kulala na ex wako kwenye process ya kumrudisha mwanzoni kabisa ni kitu ambacho huenda kikuharibie na kipoteze kabisa ile reconciliation. Ikiwa na maana gani? Kwanza, kwenye process nzima ya tendo la ndoa huwa kuna namna fulani au kuna perception fulani wale wahusika wataweza kuichukua. Sasa inawezekana kwenye process ya kufanya tendo la ndoa ukutane na udhaifu, ukutane na kitu ambacho huenda hakikufurahisha, au inawezekana kwa upande wake baada ya kufanya naye tendo la ndoa uoneshe reaction fulani ambayo haikuwa nzuri. Kwa hiyo kiwe ni chanzo cha kwanza kuamsha zile hisia mbaya, kiwe ni chanzo cha kwanza kukumbushia yale maumivu, kiwe ni chanzo cha kwanza kutengeneza hali ya kujihukumu. Nikiwa na maana gani? Inawezekana umepambana, umelala naye, lakini baada ya kuondoka sasa, ili mtengenezee majuto yule ex wako na hukumu ex wako akusema, hivi nimefanya ujinga gani? Mbona nimekubali kirahisi? Mbona imetokea hivi? Sasa hii yawezekana itengeneze na iamshe zile kumbukumbu za kuchukia, kumbukumbu za kuona ni mtu ambaye ni kama bado umemtesa bado, alafu umelala naye. Kwa hiyo yawezekana unapambana sawa kwamba unahisi nikishafanya naye mapenzi basi nitakuwa nimemvuta, hana pa kwenda. Lakini usipokuwa makini, kupitia kutembea naye huenda kiwe ni chanzo cha kuamsha yale matatizo na kuanzisha ugomvi upya. Ndio maana nakushauri kwamba kwenye process ya kumrudisha ex wako, hata usikimbilie sana kufanya naye tendo la ndoa. Uwe ni upande ule wa mwathirika au ni wa upande wewe uliyeacha. Kadri unavyopambana kukimbilia kushiriki tendo la ndoa na ex wako kabla hamjarudiana, ina maana unakimbilia kuharibu ile connection, kuharibu ule mvuto, kuharibu ile hali ya kwanza kukuamini na kujisogeza upande wako. Bora nenda taratibu, usiwe na pressure. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi kila kitu kitakaa sawa na maisha yenu yatarudi kuwa ya thamani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.